Wale wanandoa wawili wale, mke na mume, wanatakiwa wawe radhi. Mwanamke anayetarajiwa kuolewa amridhie yule mwanaume, na mwanaume anayetarajia kuoa amridhie yule mwanamke. Hili ni sharti katika masharti ya ndoa, na ndio sharti la kwanza, ndio sharti mama, arridha. Wala budda fihi, na hakuna budi katika ndoa. Wala budda fihi, na hakuna budi ndani yake, kwa maana katika hiyo ndoa, min ridha zawjaini, ridhaa za wanandoa wawili. Min ridha zawjaini, ridhaa za wanandoa wawili, mke na mume. Kwa hiyo utakaposema tu ya kwamba hakuna budi ridhaa za wanandoa wawili, tayari hapa tunaondoa kipengele ya kwamba hakuna ndoa ya kulazimishana. Hakuna ndoa ya nini? Ya kulazimisha. Hakuna ndoa ya kutweza mtu nguvu, kwamba lazima uoe, kama zile ndoa za mkeka za kufumaniwa. Hakuna ndoa pale. Mtu amefumaniwa na binti au binti kufumaniwa na kijana, wakaja madada pale, wakaja wajomba, wakaja mashangazi, wakaja mababa wakubwa na wadogo, kwamba wewe unamsumbua mtoto wetu, lazima umuoe. Watu wamekuja pale na fimbo, wengine na marungu, wengine wamekuja na mapanga, lazima uoe. Sasa ukiangalia yale mapanga, fimbo zile pale, huenda ushachapwa kama tatu hivi za kwenye mgongo kwanza. Utakataa kuoa? Tukubali, sawa, lakini ndani ya nafsi yako wewe hauko radhi katika hili. Hakuna ndoa pale. Pale ndoa ni batil, na haya yanafanywa na wazazi, yanafanywa na Waislamu. Na kibaya zaidi ni kwamba mashekhe na viongozi wa dini wanapoitwa kufungisha ndoa kama hizo wanakubali.